Mamlaka nchini India zimesema zaidi ya watu 120 wamefariki katika mkanyagano wakati wa mkusanyiko wa kidini kaskazini mwa nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille amesema kikosi cha pili cha ujumbe wa polisi wa kimataifa unaoongozwa na Kenya nchini humo kitawasili ndani ya wiki chache zijazo. Na wanajeshi wa Israeli wametekeleza mashambulizi katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza, huku Wapalestina wakitafuta sehemu zingine za kukaa baada ya Israeli kutoa amri ya kuwataka kuondoka. Mtazamaji, hii ni Wasafi Media, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Mamlaka nchini India zimesema zaidi ya watu 120 wamefariki katika mkanyagano wakati wa mkusanyiko wa kidini kaskazini mwa nchi hiyo, katika moja ya tukio baya kabisa kuwahi kutokea nchini humo katika miaka ya hivi karibuni. Tukio hilo limetokea katika wilaya ya Hathras, karibu kilomita 200 kusini mashariki mwa mji mkuu wa India, New Delhi, ambapo mkusanyiko mkubwa wa kidini ulikuwa ukiendelea kwenye eneo la wazi. Mkusanyiko huo ulikuwa umeitishwa na kiongozi wa kidini kwa ajili ya tamasha la waumini wa Hindu katika kumkumbuka mungu wao wa Shiva. Matukio kama haya mkanyagano yameripotiwa kutokea katika taifa hilo, tukio la hivi karibuni likiwa la Januari mwaka 2022 ambapo karibu watu 12 walifariki na wengine kujeruhiwa katika eneo takatifu la Vaishno Devi. Kwingineko, waziri mkuu wa Haiti Garry Conille amesema kikosi cha pili cha ujumbe wa polisi wa kimataifa unaoongozwa na Kenya nchini humo kitawasili ndani ya wiki chache zijazo. Conille amesema hayo wakati wa ziara yake mjini Washington ambako alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Kundi la kwanza la maafisa wa polisi 200 wa Kenya ambao ni sehemu ya ujumbe ulioidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waliwasili Haiti mwezi uliopita. Kikosi hicho kinalenga kusaidia polisi wa Haiti kuleta utulivu nchini humo ambapo magenge ya kihalifu yanadhibiti takribani asilimia 80 ya mji mkuu. Haiti kwa muda mrefu imekuwa ikikumbwa na ghasia, lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mwishoni mwa Februari wakati makundi yenye silaha yalipoanzisha mashambulizi katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Wanajeshi wa Israeli wametekeleza mashambulizi katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza, huku Wapalestina wakitafuta sehemu zingine za kukaa baada ya Israeli kutoa amri ya kuwataka kuondoka. Jeshi la Israeli limesema kwamba limelenga wanamgambo wa Hamas kwa mashambulizi ya angani katika mji wa Rafah. Operesheni ya ardhini inaendelea katika wilaya ya Shujaiya, Gaza City, kaskazini mwa Gaza. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu amri ya Israeli kutaka wakazi kuondoka sehemu kubwa ya kusini mwa ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa umesema kwamba hatua hiyo itawaathiri maelfu ya raia. Na hatimaye Kinshasa. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amelaani shambulizi lililoulenga msafara wa kiutu mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya watu wawili. Shambulizi hilo limeulenga msafara huo Kivu Kaskazini usiku wa Jumapili, eneo ambalo limezongwa na mapigano tangu mwaka 2021 kufuatia hatua ya waasi wa M23 kuanzisha tena mashambulizi yao katika eneo hilo. Msafara huo ulikuwa unatoka eneo la mapigano na ulikuwa ukielekea eneo la kaskazini, ndipo uliposhambuliwa karibu na mji wa Butembo katika eneo la Lubero. Shambulizi hilo lilifanywa na vijana waliokuwa wanafikiri kwamba wanavamiwa na waasi. Shirika la misaada la Uingereza Tearfund siku ya Jumatatu limesema kwamba wafanyakazi wake wawili hawajulikani walipo, ingawaje jana limetoa taarifa ya vifo vyao.